Mambo vipi mpenzi mtazamaji, nipende kukaribisha tena katika kuangalia kile ambacho kinaweza kikakupa nguvu na kiburudisho katika siku hii ya leo. Kama wewe ni shabiki wa Yanga popote ulipo, ni wakati wa kujipanga mapema kwa sababu kuna mabadiliko yanayotarajiwa kuathiri timu yako kuelekea mchezo wa mkondo wa pili wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya CBE ya Ethiopia. Yanga ni moja kati ya timu mbili za Tanzania zilizobaki katika michuano ya CAF baada ya kufuzu raundi ya pili ya ligi ya mabingwa Afrika kwa kuondosha Vital'O ya Burundi kwa ushindi wa jumla mabao 10-0. Sasa wamepangwa kucheza na CBE ya Ethiopia katika mbio za kusaka tiketi ya kutinga makundi. Timu nyingine ya Tanzania iliyoendelea katika michuano ya CAF ni Simba ambayo imeingia hatua hiyo katika kombe la shirikisho la Afrika la itacheza na Al Ahli Tripoli ya Libya. Kuhusu mabadiliko yanayotarajiwa, kuna taarifa kwamba uwanja utakaotumika kwa mchezo wa mkondo wa pili dhidi ya CBE unaweza kubadilika. Yanga ilipanga awali kutumia uwanja wa New Amaan Complex huko Zanzibar kwa mchezo huo, lakini kwa mujibu wa CAF uwanja huo haupo kwenye orodha ya viwanja vinavyotakiwa kutumika kwenye mechi za mkondo wa pili. Hata hivyo, uongozi wa Yanga bado unapambana kuhakikisha ombi lao la kutumia uwanja wa New Amaan Complex linakubalika ili kuwapelekea furaha mashabiki wao wa Zanzibar. Taarifa hizi zinaonyesha kwamba Yanga inajaribu kuhakikisha mchezo nyumbani unafanyika katika mazingira yanayowezesha mashabiki wao kushuhudia mechi hiyo kwa ukaribu. Mashabiki wa Yanga wanapaswa kuwa na subira na kuendelea kuunga mkono timu yao wakati huu muhimu, huku wakisubiri taarifa rasmi kuhusu uwanja utakaotumika na mipango mingine inayohusiana na mchezo huo ikiendelea kutoka. Lakini kwamba tu mashabiki wa Yanga kwa kutulia, iombee timu yako kwamba bado itazidi kufanya makubwa zaidi.